Yes, nashukuru kwa sababu ya fursa hii. Kwa majina naitwa Reuben King Musau na tuko na wakati mzuri. Saa hii ni saa ngapi? Saa 9 kamili, saa 9 kamili ya asubuhi. So tumekuwa na mkesha huu, na kwa sababu ya hiyo, na mambo ulipitia mwaka uliopita na ulihitaji kufarijiwa na watu ambao walikuwa karibu na wewe, lakini hakuna aliyekufariji hata mmoja. Hakuna ambaye alikuja kwako kukufariji ama kukuambia pole ama kulia na wewe ama kukutia nguvu. Lakini Mungu ananena nasi kuhusu faraja hizo, sababu ndizo ulizozihitaji. Sasa ndio wakati mzuri ambao Bwana atanena nawe. Tuangalie waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho. Kuna Wakorintho walikuwa wa wakati ule, lakini sisi watu wa Majivuni ndio Wakorintho wale wa leo. Bwana Yesu asifiwe. So Wakorintho wa wakati ule walikuwa ni watu ambao walikubali wokovu na wakawa kwamba ni watu ambao walikubali kumuishia Mungu na kumtumikia, lakini baadhi yao wengi waliongozwa na matendo ya mwili, sababu wengi walikuwa wanafarakana. Maana wakati mwingine wakikutana, huyu ako na fundisho, huyu ako na nyimbo, huyu ana unabii. Na Paulo akawaambia mambo yote yatendeke kwa wema. Licha ya hiyo, kuna mambo ambayo watu wanapitia na wanahitaji kufarijika. Kwa hivyo tuangalie katika kitabu hicho cha waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho wa leo hapa Malindi Majivuni ama Sabaki, usiku huu wa saa 9 tukielekea asubuhi, mlango wa kwanza fungu la 3. Naomba tuanze hapo fungu la 3 tukiendelea. Maandiko yanasema hivi: na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote. Fungu la 4, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yalivyozidi kwenu, vivyo hivyo faraja yetu na inazidi kwa njia ya Kristo. Lakini ikiwa sisi tu katika dhiki, ni kwa ajili ya faraja yenu na wokovu wenu, au ikiwa twafarijiwa, ni kwa ajili ya faraja yenu, ambayo hutenda kazi yake kwa kustahimili mateso yake, mateso yale yale tuteswayo na sisi. Na tumaini letu kwa ajili yenu ni imara, tukijua ya kuwa kama vile mlivyo washirika wa yale mateso, vivyo hivyo mmekuwa washirika wa zile faraja. Amen. Kuna wakati mwingine mateso hutokea, hali ngumu hutokea, hali nzito hutokea, mwanadamu akafikia Kukata tamaa, akavunjika moyo mpaka ukawa hutaki kuongeleshwa ni wale watu wako karibu na wewe, kwa sababu unaona ni kama wanakuchukia, ni kama hawakupendi, ni kama hawataki kukuona. Lakini tukiangalia hapa tunaona Paulo akiongea kuhusu faraja ya kwamba alifarijiwa, na katika faraja alizofarijiwa alifarijika kwa sababu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka tuelewe jambo hili kwa sababu watu wengi wanajitoa uhai. Ni kweli ama si kweli? Watu wengi wanajitoa uhai, watu wengi wanaua watu, watu wengine wanadunga watu visu, watu wengine wanachoma nyumba. Ni kwa sababu wamekata tamaa katika dhiki walizo nazo. Wamekosa mtu wa kuwafariji, wamekosa mtu wa kuwatia nguvu, wamekosa mtu wa kutoa faraja, wamekosa mtu wa kulia na wao, wamekosa mtu wa kulia katika vifua vyao, na wakavunjika moyo. Lakini Paulo hata alikuwa ameshtakiwa kwamba ana mauti auawe. Tukiangalia verse 8 inasemaje? Maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulifanya nini? Tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata nini?
Tamaa ya kuishi.
Tukakata nini?
Tamaa ya kuishi.
Tamaa ya kuishi. Unaona, hata Paulo alilemewa mpaka akakata tamaa ya kuishi. Mtu ambaye aliyekata tamaa ya kuishi anaweza kufanya nini? Hebu eleza.
Kujinyonga.
Kujinyonga. Watu wamejinyonga sana 2023 watu wamejinyonga sana. Ule mwaka uliopita ulikuwa mwaka mbaya, watu waliteseka. Mtu ambaye amekata tamaa anaweza kufanya nini ingine? Anaweza kupanda kwa ghorofa akaruka akufe, si ndio? Anaweza kwenda mahali gari zinapita kwa kasi akajirusha agongwe, asababisha hata mtu mwenyewe afungwe kwa sababu amefanya ajali. Mtu aliyekata tamaa. Angalia Paulo alipata dhiki mpaka akawa amekata tamaa ya kufanya nini? Ya kuishi. Hata sisi tunaweza kupafikia hapo ama hatuwezi? We can as human being. Kiangalia kama mwaka jana nilipita katika dhiki iliyokuwa nzito, nikawa na stress, nikawa na hali ngumu, nikawa sina mtu wa kulilia, sina mtu wa kunisaidia, sina mtu wa kunishika mkono, sina mtu wa kuniuliza unaendeleaje, sina mtu wa kuniuliza umefikia wapi, sina mtu wa kuniuliza lolote. Lakini dhiki zimenishika, zimenikumba. Nina kesi kotini, naambiwa nimekataa kuhamisha kanisa pale Kosovo, na mimi nimeanzisha mipango mikakati ya kuhamisha, hata nikaripoti kwamba nimepanga kuhamisha, lakini nikashtakiwa hivyo. Lakini kuna court order ya kuja kuvunja na matinga hiyo kanisa ivunjwe vunjwe na usiku. Ni kama niniwekwe ndani tarehe 30 nikiripoti kotini, waje wabomoe, alafu wakishabomoa kesho yake waniachilie. Lakini Bwana katika dhiki hiyo na mateso yote yaliyokuwa yamepangwa ambayo yalikuwa zaidi ya uwezo wangu, na nashangaa na maandiko yanasema hamtajaribiwa zaidi ya uwezo wenu. Na nikaona court order ya kuja kuvunjiwa kanisa na matinga, ni askari under tight security, nikiwa niko ndani, bado tu judge assign ije bomolewe. Lakini Bwana akanionyesha hiyo court order aliponifunulia. Wapendwa, nilirudi kwa wale niliowaomba wanisaidie kuhamisha kanisa. Walikataa, waliniambia hawana shilingi, hata shilingi hawana ya kunipatia. Na nawaona wako na pesa, hawana shida, hawana mateso kama yale yanayotimikika kwangu.
Nilipowarudia nikawakopa pesa, walinikopesha pesa, tena pesa nyingi zenyewe. Nikabomoa kanisa, nikahamisha, nikafanya mikakati, lakini kuwalipa ni ngoma. Sasa najaribu kuwalipa pole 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 pole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, kama ingebomolewa hii material tumejenga nayo hapa ingepatikana wapi? Lakini Bwana hakuruhusu nijaribiwe zaidi ya uwezo wangu. Alikubali nijaribiwe pale penye naweza kujaribiwa tu, lakini si sana. Bwana asifiwe. Zaburi 62 inasemaje? Zaburi 62 ama ni 65? Hebu angalia hiyo. Psalms inasema sitatikisika sana. Hebu tusomee hapo. 62 inasemaje? Psalms.
Nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake
Nafsi yangu ya mungoja Mungu peke yake,
kwa kimya,
kwa kimya. Yaani wewe hata kama una dhiki za aina gani, nafsi yako iache imungoje Mungu kwa kimya.
wokovu wangu hutoka kwake.
Wokovu wako unapaswa kuwa tu tumaini ni kwa Mungu.
Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu,
Yeye tu awe mwamba wako na wokovu wako.
ngome yangu sitatikisika sana.
Ngome yako, yani ngome ni nini? Ngome ni mahali ambao ni mwamba, alafu hapo chini yake, ndani yake kuna shimo, pango, ndani ni nyumba. Hiyo basi ni ngome yenye haivunjiki. Huo ni mwamba, alafu ndani ni ngome, ni nyumba. Endelea.
Ngome yangu sitatikisika sana.
Unasikia? Bwana ni ngome yangu, sitafanya nini?
Ya sitatikisika sana.
Sitatikisika. Yaani utatikisika kidogo kwa sababu ya dhiki, utatetemeshwa kidogo, utakosa hata fii wakati mwingine, utaghadhabika, utafungiwa nyumba, utatikiswa, lakini hutatikisika sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama dhiki itakuja namna gani, nakwambia unapaswa kufarijika katika Bwana peke yake, sio kwa wanadamu.
Amen.
Ukingoja msaada wa wanadamu, utawachukia, hutawaongelesha, utawatukana, utawaudhi, utajinyonga, kwa sababu wanadamu wana maudhi. Daudi alisema, Bwana ni ngome yangu, sitatikisika sana. Lakini maandiko yanasemaje hapa katika fungu la tatu? Hebu tusomee fungu la tatu, Wakorintho wa pili mlango wa kwanza fungu la tatu.
Wakorintho wa pili 1:3.
Tatu. Na ahimidiwe.
Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote
Aha. Yaani Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote.
yote.
Yaani faraja yoyote unayoitaka inapatikana kwa Mungu peke yake.
Amen.
Endelea.
Atufarijie katika dhiki zetu zote
Mungu anafariji katika dhiki zote. Hata kama umefelewa ni watu 10 kwa siku moja, hizo ni dhiki zote.
zote,
Unafarijika katika dhiki zote. Hakuna dhiki itakayowachwa bila wewe kufarijiwa katika hiyo dhiki. Endelea.
ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika
Kumbe Mungu naye huwa anatufariji katika dhiki zote, ili na sisi pia tupate kuwafariji na wengine walio katika nini? Dhiki za namna zote.
dhiki za namna zote.
Yaani hata ijalishi mtu anapitia hali gani, unamwambia usijali, Mungu yuko. Amen.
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 Mchezaji keyboard tafadhali kidogo hapo. Hata kama unapitia hali gani, siko dhiki, kuna mateso, kuna hali ngumu. Hiyo hali ngumu ikiwepo hapo hapo, Hizo dhiki zote unazofarijiwa nazo, Mungu anakufariji ili na wewe ufariji na wengine.
Oh yes.
Amen.
Amina.
Kuna wakati hata unaweza simama ama ukapiga magoti ama ukitembea ukaabudu Mungu ama ukifanya kazi zako ukaabudu Mungu. Amen.
Amen.
Nataka sauti tuwe worship. Kunaye Mungu anayeweza. Hiyo key unaweza kuipandisha kidogo, maana iko juu sana, ama uteremshe. Tunasemaje? Nataka ki. Kunaye Mungu anayeweza, tena yeye ni mwaminifu. Usilie, usilie, kunaye Mungu anayeweza, kunaye Mungu. Imba kwa sauti. Kunaye Mungu anayeweza, tena yeye ni mwaminifu. Usilie, usilie, kunaye Mungu anayeweza, kunaye Mungu anayeweza, tena yeye ni mwaminifu. Usilie, usilie, kunaye Mungu anayeweza. Kuna Mungu ambaye anaweza.
Amina.
Hata kama unapitia dhiki ya namna gani, hata kama mwaka huu mambo yanaweza kubadilika yakakutisha kama kajibwa ambako kako kwao na kanajisikia kana nguvu, wewe usibabaike. Jua unaye Mungu aliye na nguvu, aliyekaumba ako kajibwa, ambaye Bwana atakutia nguvu na atakupa faraja zote na atakupa neema, atakupa ushindi, atakupa kibali, utakuwa mshindi.
Amen. Amina. Amen. Oh yes. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Hebu tuendelee hapo mbele. Verse 4.
4 inasema atufarijiaye katika dhiki zetu zote,
Yaani atufarijiaye katika dhiki zetu zote.
ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote.
Kwa hivyo haimaanishi kwamba wewe ni Mkristo utapata dhiki. Haimaanishi. Ni lazima. Ndio Daudi akasema sitatikisika.
Sana.
Ni kumaanisha utatikisika kidogo. Endelea.
Kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu.
Kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Endelea.
Kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu,
Unaona vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu.
vivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa njia ya Kristo.
Vivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa njia ya Kristo. Tukijua kwa sababu Yesu alishinda mauti na mauti alikuwa mazito. Hata sisi tutashinda.
Amen.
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 Endelea.
Lakini ikiwa sisi tu katika dhiki,
Lakini ikiwa sisi tu katika dhiki,
ni kwa ajili ya faraja yenu na wokovu wenu.
yaani hata kama mchungaji anaweza kuwa katika dhiki, anaweza kuwa katika dhiki kwa ajili ya faraja yako, ili ile faraja yako umufariji mchungaji. Na hata ndugu yako anaweza kuwa katika dhiki, ako katika hiyo dhiki kwa ajili ya faraja ya nani? Yako. Wewe ndugu yake, wewe dada yake, wewe mama yake, wewe baba yake, uko hapo ili ukaweze kutoa faraja zote, maana Kristo amekufariji. Amen.
Amen.
Endelea.
Au ikiwa twafarijiwa, ni kwa ajili ya faraja yenu.
Ama kama twafarijiwa ni kwa ajili ya faraja yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja nilikuwa nikiongea na Ezekiel. Ezekiel huyu huyu wa Mavueni kitambo alikuja kwangu. So aliponitembelea akaniuliza mahali pa kukaa kwangu. Nikamwambia ndio hapa, na watu wake wa Kristo. Nikamwambia Ndio hapo karibuni. Sasa wakakaribia, wakawa na time pale. So akawa ananiambia siku moja alienda akaweka crusade akiwa peke yake. So akawa anahubiri mahali na hapo kando kunauzwa mnazi. Akawa anahubiri na amekonda, ametoa macho na macho yamenona na meno yamenona, alafu amekonda, yani ako hali mbovu. Akahubiri ile injili, akahubiri ile injili, kila siku anahubiri, anaitisha sadaka, hakuna mwenye analeta sadaka hata shilingi. Lakini siku moja baada ya miaka mingi, mlevi mmoja akiwa ameketi pale, unajua alikuwa akihubiri anaitana altar call, hakuna mtu anakuja kuombewa. Akihubiri anaitana altar call, kujeni muombewe wenye mahitaji, hawakuji. Basi hao kwa mlevi kakaja na chupa yake, kamwambia pastor, mimi nakuonea huruma, maana unahubiri hakuna mwenye anatoa sadaka, hakuna mwenye anakuja umuombee. Mimi nimeona nije tu nikufariji, nimekuja tu uniombee ili leo usiingie aibu ile unaingianga. Na kuoneanga huruma tu pastor, na vile umekonda ni kama una ukimwi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama wafarijika kwa ajili ya mwenzako ama wapata faraja kutoka kwa mwenzako, hizo faraja ziko kwa mwenzako ili akufariji nazo.
Amen.
Haijalishi huyo mtu anakaaje. Usipuuze mtu jinsi vile anavyokaa, ama appearance ya mtu usisome kwa kumwangalia. Mungu haangalii sura, anaangalia roho yako.
Amen.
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 Na jamaa akaja akapiga magoti, akamwambia Ezekiel, niombee. Akamwambia rudia nyuma yangu, akampa sala ya toba. Alipomaliza akamwambia sadaka yangu hii shilingi 20. Hata mimi leo nitoe sadaka ili ufarijike pastor, maana naona unahubiri lakini hausaidiki. Hakuna mwenye anatoa hata shilingi kila siku. Wabeba na spika zako ukirudi, na mkokoteni uko hapo. Na jamani mlevi ako chaka, nikamwambia pastor, naona ni kama una ukimwi, hali yako ni mbaya. Naye pastor amefunga, anaomba. Ezekiel anaomba ili apate neema. Akafarijika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu endelea hapo mbele.
Na tumaini letu kwa ajili yenu ni imara.
Ehe. Hili tumaini letu kwa ajili yenu ni imara. Ehe.
Naomba nirudie pale nyuma.
Ehe.
Nitaanza 6.
Ehe.
Lakini ikiwa sisi tu katika dhiki, ni kwa ajili ya faraja yenu na wokovu wenu.
Huwezi ingia katika dhiki ukakosa mtu wa kukufariji. Hata binadamu asipokuja, Mungu atakufariji kwa faraja zote.
Amen.
Utakosa faraja. Hata mwanadamu asipokuja, hata ndugu yako, hata mtu wako, hata mume wako, hata mke wako, Mungu atatuma faraja zake zikufariji.
Amen.
Endelea.
Au ikiwa twafarijiwa ni kwa ajili ya faraja yenu, ambayo hutenda kazi yake kwa kustahimili mateso yale yale tuteswayo na sisi.
Ehe. Aha. Endelea.
Na tumaini letu kwa ajili yenu ni imara, tukijua ya kuwa kama vile mlivyo washiriki wa yale mateso, vivyo hivyo mmekuwa washiriki wa zile faraja.
Amen. Kama unashiriki mateso na Mungu ndiye anakufariji bila mwanadamu kufariji, basi wewe pia umekuwa mrithi wa faraja za Mungu. Usivunjike moyo, usijitoe roho, usichukie watu.
Amina. Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo yanaweza badilika, mambo yanaweza kuwa magumu, lakini saa ingine Mungu huyakubali yaje kwetu ili atengeneze ushuhuda, ili atengeneze ushuhuda, ili aibishe shetani, ili atengeneze moyo wako, ili akutie nguvu mpya.
Oh yes. Amina. Oh yes. Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitambo ufike mahali useme haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu ulionifikisha hapa. Ndugu yangu, lazima upitie. You must pass through the fire. Dhahabu safi inapitia kwa moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Nimeona watu wakitoa ushuhuda hapa, lakini mimi nimemwona Mungu katika dhiki zote, nimefarijika.
Amina.
Unakosa mpaka pesa ya kiatu, unatembea ni kama unatembea mguu chuma, kiatu imefungua mdomo hivi kama samaki, lakini unatembea. Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Thank you.